Gigy. Afu Gigy nimemwona leo amepost. Yuko wapi?
Uko mbele huko.
Yuko mbele huko.
Muscat Oman.
Anakuambia ndo mdada wa kwanza wa kibongo bongo kutembea na kameramani. Sasa yule amerudishwa mjini na tajiri na ana goma lake huyu.
Harmonize pamoja na Gigy.
Nimepiga interview nikamwambia kama Gigy kweli anajitambua kwa upepo huu hapa ambapo amerudishwa mjini, atoe ngoma hapa. Inaenda mjini.
Kwa hiyo unaambia kwamba Kuna ngoma na Harmonize.
Sikiza hivi. Eh?
Gigy Money na Harmonize.
Kuna goma la nani Gigy Money, Harmonize na Ibra.
We.
Ala. Lazima tumsupport dada yetu. Unajua sio za ndani, hiyo iko wazi tu, wewe ujue. Unajua mimi Gigy hapa katikati alipopata shida kidogo, mimi iliniumiza. Unajua mimi ukiingia kwenye account yangu nilimpost unajua Gigy, eh? Sawa bana. Alafu nikaandika vitu vingi pale chini. Umeelewa sijui? Kwa sababu mwenzako anavyomfika kitu, alafu bado nyinyi mnaona kama ndo content fulani hivi ya kupata hela, I make sense. Umesoma? Alafu Gigy ni mtu ambaye anajipambania sana. Sawa? Wasanii wengi sana akina Diamond, akina Alikiba, akina nani, akina nani, akina nani, wote anawapambania sana. Lakini anavyomtokea kitu, si ndio bana? Wanashindwa kumpambania. Wanaacha mambo yanaenda ovyo ovyo, watu wanaongea vitu vya ajabu ajabu, unajua zile. Lakini mwisho wa siku Harmonize akasema sio baya, njoo. Mungu kwetu sote. Sawa bana? Akamsafisha Gigy, Gigy kapodoka, Gigy kapodolewa, Gigy kafanya kila kitu ambacho sisi tunachokitaka. Kama Gigy angepepea mule ndani au kama Gigy angezingua tukitaka kumchukua Mashalavu yule mwenye matiti yule. Kwa sababu ile ngoma inatakiwa mtu kama kidogo ambaye akili zake kidogo kama zimetengema tengema.
Kubali Mashalavu?
Si hela.
Familia kule.
Familia wapi?
Kule Usafini.
Mashalavu anayo. Yule anataka hela yule. Yule mwanamke anapambana kila sehemu anataka hela. Na ndio maana yuko pale. Mwenye sijui, lakini Gigy nimempenda alichokifanya na ndio maana ngoma imeenda. Gigy amefanya kama ngoma inavyotaka.
Au ungemchukua Mbalulu?
Mbalulu kidogo kungekuwa na yani kungekuwa na shot. Hasi na chanya vingekutana kidogo ingekuwa short. Gigy Money ndo Gigy Money kwanza mzuri cha kwanza. Hivyo unajua Gigy Money akipiga picha ana chamchilizi. Mwili uko soft. Ndio watu wanahangaika mjini hapa. Alafu Gigy mwenyewe ana bali. Watu wanaunga magari kwa Gigy. Hivi unajua Gigy katikati hapa kwa gari na nani? Niongee hapa. Sema hapa nipo kwa nini kwamba nipo kwenye kamera hapa siwezi kuongea ubuyu. Ila gari ya Gigy ile anatembelea ile. Mjini hapa ambaye yeye ndo anaonekana Gigy. Wewe unajua mimi ndo nani? Mimi siwezi kuongea hapa.
Kwa nini sio? Tuambie kidogo. Meneja.
Sheria zangu mimi za kwenye media haitakiwi kutoa siri za ndani. Tunataka tuongee vitu ambavyo vipo.
Au nongoneze?
No, siwezi. Wewe mbea mbea ni kunongoneza. Bwana mnongoneza huyu mwanao. Ni kunongoneza wewe kesho anamwagika hapa. Alafu tunaanza kutafutana mjini hapa, mimi sitaki mambo hayo. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa, ndio maana tumewekewa hii. Tunauchuna mjini hapa. Unajua? Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku Gigy tumemrudisha mjini na Gigy pambana. Huko sijui uliko, huko sijui wapi huko, pambana kweli kweli, sisi tuko na wewe na tunakusupport mwanzo mwenga kuliko madada. Kwanza afu Gigy namba E ile. Gigy namba E D. Sasa E D ndio zinatamba mjini hapa. Ukifika C B A ushapepea wewe. Kwa sababu tayari kila geji ushaenda.
Namba A nani?
Kila geji ushaenda.
Namba A nani?
Namba A nikianza kuwaorodhesha hapo tutagombana hapa. Ila namba A unazijua, namba B unazijua, namba C unazijua. Gigy namba E ile. Kama kina Posho Queen.
Umetembelea post ya Ostaz Juma?
Nimetembelea post ya Ostaz Juma si familia?
Alimposti Kajala.
Kwanza Ostaz Juma familia. Na Ostaz Juma kile anachokifanya mimi nakifuatilia, na kile anachokifanya nakifuatilia. Mpaka ameenda kwa tajiri, kalala kule, kalala kule, kaoga kule, kafanya kila kitu kule, mpaka kaondoka. Kazi leo mpeleka Ostaz Juma unajua wewe?
Sasa hicho kuchukua makoto.
Huwezi kuambia maokoto. Wewe vipi wewe? Hivyo Ostaz Juma unamchukuliaje? Mwite Ostaz Juma aje kwako. Akitoka mavumba anaingia kwako wewe. Wewe vipi wewe? Nyota amekuja kuongeza ongeza kidogo dambu dambu endelee kung'aa.
Kitabu.
Unajua Ostaz Juma amezoa ladha hilo. Au hujui swala hilo? Wala, unataka niongee vingi hapa?
Lakini umeona post yake aliyopost?
Nimepost, nimeona amempost Kajala pale.
Ule ujumbe alioshusha pale.
La Kikongo namba A au sio bana? Anasema lakini hajakosea. Unajua mapenzi sijui nisemaje, mapenzi ni kama upepo. Unajua zile kuna kipindi mapenzi upepo unavuma, mambo yanakuwa blue blue. Lakini Allah alivyotuumba sisi, kwanza ametuumba kuna leo kuna kesho. Pili ameumba kuna kukosa na kuna kupata. Tatu ameumba maskini na matajiri. Allah yeye amepanga haya mambo. Na ndio maana hivi vidole hivi ukiviangalia hivi sio vyote viko sawa. Allah huyo. Kwa hiyo kila kidole hapo kina, umeelewa?
Kwa hiyo mwisho wa siku alichoongea ustazi, mapenzi ni kweli nauma. Unajua ukiachana mpenzi pap, unajua mapenzi mkishaachana kila mmoja anamwombea mwenzake mabaya, eh? Yaani huo feli. Yeye avimbe kule. Au huyu afeli, huyu avimbe huko. Sasa Harmonize alivyoona hii namba A kidogo kila siku gereji, kila siku gereji, kwa nini sichukue namba E? Akaachana kidogo gereji. Akaiacha uani. Sawa? Sasa ukichukua namba E, sawa bana? Hii namba E kidogo lazima kidogo mambo yanakuwa. Sasa namba E amekutana na upepo. Yaani Harmonize sasa hivi amekuwa tajiri kuliko yule Kajala anayemjua yeye. Harmonize sasa hivi kanawili kuliko yule bleach la Kikongo anamjua yeye. Kila kitu anafanya yeye. Alafu ndo kwanza na focus kwenye kazi. Na Harmonize iko hivi, mapenzi mapenzi, kazi kazi. Kama ingekuwa Harmonize anachanganya mapenzi na kazi, sio Harmonize tunamuongelea hapa. Bleach la Kikongo kamsumbua sana Harmonize huyo. Lakini Harmonize kasimama kwenye kazi. Na ndio maana mpaka sasa hivi hatujui chanzo cha kuachana bleach la Kikongo na Harmonize ni nini. Wewe unajua?
Lakini umeona Ustaz alichokiandika pale?
Hamna anayejua. Jembe ni jembe, mwenyewe ajua, chopa ajue. Ustaz alichokiandika nimekisoma na nimekielewa.
Amesema kwamba mara ya kwanza alivyogombana, waligombana sana. Alivyorudi akawa mwelewe, kama kuna mtu alimwambia akagusia
Issue ni kwamba unajua wewe unataka kueleza kitu kikubwa ambacho kinatakiwa uende shortcut. You know what I'm saying? Yule mwamba anavyodai yeye kwamba alivyokaa na tajiri Twiga, walimzungumzia kidogo ex ambaye ni Kajala. Sio kwa ubaya. Unajua watu wazima lazima kidogo, na hatujagombana naye si Kajala. Kajala ex wetu, friend wetu, shemeji yetu mpaka kesho tunamrespect huyu.
ruksa kurudi.
Yaani kurudi no. Si kuna namba hii pale. Sasa rafiki yangu wewe acha namba hii ukachukua namba hii kweli? Unavimba load wewe? Hata traffic kwanza akusimamisha anakupisha hivi. Ambaye wewe akanivunja miguu huyu. Gari na breki. Hata namba hii kidogo inang'aa, lazima traffic akusimamishe. Apate harufu ya ndani ile kidogo. Au sio bana? Ang'ae. Swala la kurudi toa. Ila tulikuwa tunajadili kwa sababu najua moyo moyo kidogo. Bana kweli bana. Yule bana shi bana mara kwanza ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Lakini mara ya pili kidogo mimi wakati niko, unajua mara ya pili Harmonize ndo alikuja hivi yani mpaka nika bango huyo. Unajua bango unatumia bei gani kwa mwezi lile kulipa? Bango nikikupa bei yake kwa mwezi kulipa hapa gari unatembelea mdogo wangu.
Kama shilingi ngapi hivi?
Ah, siwezi kutoa. Nitoe siri ya kazi.
Sasa niambie manager.
Ah, nenda Tigo kaulize mabango yao kwa bei gani?
Milioni 5.
Hujapata gari mjini? Wewe milioni 5 upate gari mjini?
Gari gani milioni 5?
Ah. Huyu vipi huyu? Kumbe sio mtu mjini eh?
Milioni 5 hadi ya kutembea kama Kajala.
Watoto wa mjini hawaendi showroom wewe. Watoto wa mjini wewe gari ziko uani alafu mbichi babu. Alafu na bang. Babu vipi?
Kama Kajala wani, kama Kajala wani.
Ah, wewe Kajala wani vitu vimetoka wapi? Dubai, South Africa vile. OG. Si unaona mimi hapa? Sawa. Mimi hapa. Mimi gari natembelea milioni 5 nimenunua.
Aina gani?
Eh?
Aina gani gari?
Aina gani? Ah, aina gani vipi? Ukiniona lodge utajua aina gani. Wewe vipi? Yaani sasa nijenge nyumba niambie onyesha kadi.